Uzinduzi wa hati mpya za kusafiria za kielektroniki umefanyika rasmi jijini Mwanza, na hii ni baada ya uzinduzi rasmi kitaifa Januari 31 jijini Dar es Salaam, ambapo ulizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkoani Mwanza, uzinduzi huu umehudhuriwa na viongozi wote katika ngazi ya mkoa pamoja na wananchi katika eneo la ofisi za uhamiaji mkoa.
Basi atakabidhi mkasi kwa ajili ya uzinduzi. Na hili ndio tukio zima la uzinduzi. Tupige makofi na vigelegele kushangilia uzinduzi wetu. Basi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atachukua pasipoti, atazionyesha juu kwanza ili tuzione, tuzishuhudie pasipoti zenyewe ni zipi. Basi tumeziona, tumeziona.
Mkuu wa kikosi cha jeshi la uhamiaji mkoa wa Mwanza, Paul Eranga, akaanza na utangulizi.
Uzinduzi wa pasipoti hizo ambazo mfumo huo umezinduliwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2017 kwenye makao makuu ya uhamiaji kule Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Tanzania tuweza kuona uzinduzi wa mfumo mpya wa utoaji wa pasipoti kwa njia ya electronic, kwa maana kwamba unaweza kujaza fomu zako online na unaweza kutuma ombi lako likatumwa center online, na kwa mfumo huo pasipoti inaweza ikatolewa kwa muda wa siku moja au hata kwa muda wa saa. Kwa ni mfumo ambao ni very effective, na nafikiri wateja wetu wakiwa wameuelewa vizuri utakuwa wa mafanikio mazuri na utaondoa usumbufu na serikali itaweza kupata mapato bila kuwa na usumbufu wa kusema mtu ametoa pasipoti bandia au mtu amepewa risiti bandia, kwa sababu saa hiyo hiyo unayolipia hela yako inakwenda moja kwa moja kwenye akaunti ya serikali.
Mgeni rasmi katika uzinduzi huu alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, John Mongella.
Niseme tu mazuri mengi ya pasipoti hizi yametajwa. Kwanza, pasipoti hizi ni za kielektroniki, na mnajua dunia ya sasa tunaenda kielektroniki, ni dunia ya kidijitali. Kwa pasipoti hizi zimewekewa vigezo ambavyo vitasaidia sana kulinda usalama wa pasipoti, lakini vile vile kutunza taarifa nyingi za mmiliki. Mimi nimejaza na natumaini sijaambiwa kama na mimi leo nitapewa pasipoti yangu, lakini nimejitahidi kujaza. Ukiona mlolongo wa ujazaji wa ile fomu na yule afisa hapa amewapitisha, maana yake ukifanikiwa kukidhi, maanake serikali itakuwa na taarifa zako zote. Kwa kama hutaki serikali wawe na taarifa zako, usiombe pasipoti hii.
Hati hii ya kielektroniki inapatikana kwa yeyote atakayekidhi vigezo, lakini moja ya sharti kubwa ni kuwa na kitambulisho cha uraia na pesa taslim shilingi 150,000. Iwapo hati hii itapotea, basi utalazimika kulipia shilingi 500,000 ili kupata nyingine, lakini iwapo itapotea mara ya pili, basi utalazimika kulipia shilingi 750,000 ili kupatikana upya kwa pasipoti hiyo. Hati nyingine zitaendelea kutumika hadi mwaka 2020 iwapo hutoweza kufanya mabadiliko ya pasipoti yako kwa sasa. Awali, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Philus Nyimbi akazungumza kwa niaba ya wananchi wa wilaya yake.
Naomba nichukue fursa hii sasa kuhamasisha wananchi wangu wa Nyamagana, viongozi mbalimbali walioko katika wilaya ya Nyamagana, wafanya biashara walioko katika Nyamagana, lakini na wananchi kwa ujumla, kwamba serikali imetuletea fursa hii katika wilaya yetu. Sisi Wananyamagana basi tuone ni muda sasa tuchangamkie fursa hii kwa kwenda kuomba au kuapply passport za electronic.
Ili tuweze pia kusafiri, tuweze kukuza biashara zetu, lakini pia mwisho wa siku tutaenda tutangaze utalii wa nchi yetu.
Zoezi hili liliendana sambamba na upokeaji wa hati hii mpya ya kielektroniki kwa baadhi ya wananchi, akiwemo mkuu wa mkoa wa Mwanza kama mwananchi wa kwanza kupokea katika mkoa. Mfumo huu mpya wa kielektroniki wa utoaji hati hii ni maboresho yanayofanywa na serikali ili kurahisisha upatikanaji wa huduma hiyo na kuimarisha usalama wa wananchi wanaoingia na kutoka nchini. Awali gharama ya upatikanaji wa hati hiyo ilikuwa ni shilingi 50,000, ikiwa ni mara tatu ya gharama za sasa, kwa maana ya malipo ya ada ya shilingi 15,000 kwa mwaka kwa makadirio ya miaka 10 ya matumizi yake. Mfumo huu utaunganisha mifumo yote ya utoaji huduma na kuwezesha mawasiliano yote ya kielektroniki katika idara ya uhamiaji. Pia utaunganisha mifumo mingine ikiwemo RITA, TRA na BRELA pamoja na mfumo wa malipo ya serikali. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv TV.